Idadi ya vifo kutokana na maporomoko ya ardhi nchini Ethiopia imeongezeka hadi kufikia watu 229. Serikali imesema idadi hiyo huenda ikaongezeka zaidi huku shughuli za kuwatafuta manusura na waliokufa ikiendelea katika siku ya pili. Maporomoko hayo ya ardhi yalisababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la Gofa Zone siku ya Jumapili na Jumatatu, huku idara ya mawasiliano ya Gofa ikisema kuwa wanaume 148 na wanawake 81 ni miongoni mwa waliokufa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alisema vifo hivyo vimemhuzunisha sana. Mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Adhanom, ambaye ni Mwethiopia, ametuma salamu za rambirambi kwa familia ambazo zimeathirika na akaongeza kuwa timu ya WHO imetumwa katika eneo la tukio kutoa mahitaji ya dharura. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.